بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaingia katika kipindi chetu cha pili kinachohusiana na fani ya tauhidi, lakini tukiangazia mada ambazo zinafundishwa katika kidato cha kwanza. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaletea kipindi hiki ambacho leo tutatazama mtazamo wa Uislamu juu ya ibada. Kwa sababu hapa napo tumeanza kutaja neno ibada na limekuwa linatajwa sana na watu wengi, ni vyema tukaanza kwa kulitazamia nini maana ya neno ibada, kisha tuangalie lengo la mwanadamu kuumbwa kwake ni nini. Ibada inatokana na neno la Kiarabu abdi. Abdi ni neno lenye maana ya mtumwa au mja. Linapotumika katika Uislamu linamaanisha kutumikia, na hivyo ibada kwa lugha nyingine maana yake ni kumwabudu au kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye anapaswa kutiiwa kwa unyenyekevu, kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kwa hiyo ibada ni lile tendo ambalo watu wanamwelekea Mola wao Mwenyezi Mungu kumtumikia yeye kwa kumtii na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwa kufuata yale aliyoyaamrisha na kuacha yale yote aliyoyakataza. Ameyakataza wapi? Ama ameyakataza kwenye Qur'ani, au ameyakataza kupitia kwa mitume wake, au ameyakataza kutegemeana na wanazuoni kwa mlango ule wa ijtihadi. Kwa hiyo ndiyo maana ya ibada kwa muhtasari. Lakini tukitazama lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, baada ya kujua maana ya ibada, mwanadamu ameumbwa kwa sababu gani? Ukitazama katika sura ya 51 ya 56, Mwenyezi Mungu anasema wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba kwa hakika hatukumuumba mwanadamu na majini isipokuwa niabudu. Kwa hiyo kumbe lengo kuu la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu huko maana yake nini? Kwanza kumtii yeye peke yake katika kila jambo ambalo mwanadamu analifanya, ama ni la kibinafsi au la kijamii. Lakini ya pili, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuacha yote aliyoyakataza, ama ni ya kibinafsi au ya kijamii. Lakini jingine ni kwa kufuata mwongozo wake barabara. Unajikaza kabisa, unajifunga barabara, mwongozo wake unataka nini? Unapotekeleza hayo yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwenye mwongozo wake, ndio kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni kwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, katika kila kipengele cha maisha. Kwa hiyo ukiyafanya haya mambo manne, basi wewe utakuwa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harakati zote za maisha ya mwanadamu ndiyo ibada yenyewe. Kama ataishi kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uchumi, katika kilimo, katika familia, katika siasa na katika swala, katika zaka, basi yote hayo yanahesabika kwamba mwanadamu yuko katika ibada. Kwa lugha nyingine, kila tendo zuri analolifanya muumini ni sadaka, na hivyo ni ibada. Kila jambo ambalo ni zuri unalifanya mwanadamu, jua kwamba jambo hilo unalolifanya ni ibada. Sasa katika ibada tutakuja kuangalia bado mbeleni, lakini tukiangalia kwenye fiqhi kule tumeona kwamba fiqhi ipo fiqhi ibadati na fiqhi muamalati. Katika fiqhi ibadati tulisema kwamba sehemu kubwa ya kuangalia katika fiqhi ibadati ni kuziangazia nguzo za Uislamu. Kwa hiyo nguzo za Uislamu zenyewe ambazo tunasema leo hii ziko katika hadithi iliyohadithiwa na Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, kwamba kushuhudia kuwa hapana mola ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kushuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimamisha swala hiyo ya pili, na kufunga Ramadhani ni ya tatu, na kutoa zaka ni ya nne, na kuhiji Makka kwa mwenye uwezo, hiyo nayo ni nguzo ya tano. Kwa hiyo hizi nguzo tano ndio nguzo za Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya miongoni mwa Waislamu wameelewa vibaya neno ibada. Kwa nini? Kwa sababu wengine wamekuwa wakihusianisha ibada na utekelezaji wa nguzo hizo za tano za Uislamu tu ambazo zinaambatana na hizo nguzo, suna zake na nguzo zenyewe zinazoambatana hapo. Wanadhani kwamba ukifanya hayo ndio ibada, ndio maana unafanya ibada. Kwa mfano, utaona baadhi ya watu wakisema, jamani, inapaswa tufanye ibada, lakini kumbe anachokusudia inapaswa tuswali. Mambo mengine anayoyafikiria ya msingi ambayo watu wanafanya hayahesabii kwamba ni ibada. Kwa hiyo huo ni mtazamo ambao ni kuelewa vibaya. Mtazamo huu ni finyu mno kiasi ambacho inaonesha kwamba maisha ya mwanadamu sehemu kubwa yuko nje ya ibada na hataulizwa. Ataulizwa kwenye zile sehemu ambazo anatekeleza hizi ibada ambazo hapa tutaziita ibada maalum. Kwa mfano, hebu angalia muda wa kutoa zaka. Watu wanatoa zaka mara ngapi kwa mwaka? Wanatoa mara moja. Kwa hiyo kama unatoa mara moja kwa mwaka, maana yake utakuwa kwenye ibada pale utakapokuwa unatoa zaka. Funga ya Ramadhani tunajua ni mwezi mmoja kati ya miezi 12. Kwa hiyo mtu anahesabika kwamba yuko kwenye ibada pale atakapokuwa anafunga mwezi wa Ramadhani. Lakini hivyo hivyo kwa hija. Hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwamba mtu ahiji mara moja katika umri wake. Hayo mengine atakayofuata ni ziada, lakini utakaloulizwa kubwa ni hija ya mara moja katika umri wako, endapo ulikuwa na uwezo wa kuweza kufanya ibada hiyo. Sasa ukiangalia una umri wa miaka 60, umeenda hija ulipokuwa na miaka 22, maana yake baada ya hapo miaka 21 mpaka 40 mpaka 60 itakuwa uko nje ya ibada hiyo. Hapana, ni uelewaji finyu juu ya swala zima la ibada. Kwa hiyo tangazo hili la Mwenyezi Mungu kwamba ametuumba kwa ajili ya kumwabudu litakuwa halina uzito ule unaostahiki. Kwa hiyo tangazo ya Mwenyezi Mungu yako mengi, na hapa tutajaribu kuyaangalia ili kuonesha kwamba ibada kumbe ni zaidi ya kufanya nguzo tano za Uislamu. Kwanza ndiyo kwamba ametuumba kwa ajili ya kumwabudu kama nilivyoeleza awali katika sura ya 51 ya 56, lakini Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya ya 208 anatutaka tuingie katika hukumu zote za Uislamu. Hukumu zote. Kwa hiyo hukumu ambazo Mwenyezi Mungu amezituma si swala peke yake, sio zaka peke yake, sio hija peke yake, sio funga Ramadhani peke yake. Hukumu alizokuwa anataka ni nyingi. Hata kwenye maisha ya familia ametuelekeza tuishi namna gani, kumtendea ndugu yako umtendee namna gani, jirani umtendee namna gani, ukiwa katika uwanja wa vita ufanyeje. Yote haya Mwenyezi Mungu ametuonesha kwamba tuingie kwenye hukumu zote, na kufanya hivyo ndio kufanya ibada. Lakini nyingine amesema tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu ipasavyo kumuogopa, kama alivyobainisha katika sura ya 3 aya 102 kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu ipasavyo kumuogopa, tumche Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha. Tangazo jingine la Mwenyezi Mungu linapatikana katika sura ya 15 aya ya 99. Mwenyezi Mungu anasema tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu hadi itufikie yakini, yani hadi ikitufikie kifo tuwe tunaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini jingine ukitazama katika sura ya 3 aya 190 mpaka 191, Mwenyezi Mungu anatuambia tumkumbuke yeye masaa 24. Anasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuzingatie maumbile ya mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana, kwamba ukiyazingatia hayo kuna hoja za kuona kwamba yupo Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanatumia akili. Ni watu gani wanaotumia akili? Asema wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa au wakiwa wamelala. Kwa lugha nyingine, hali zote ambazo atakuwa nazo mwanadamu atakuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa tendo hili la kumkumbuka Mwenyezi Mungu masaa 24, maana yake sio kwamba masaa 24 wewe unaswali. Swala ina vipindi maalum. Kuna nyakati nyingine ameziweka za swala za sunna, lakini ni vipindi maalum. Vipindi vingine vyote anataka tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Muda wa maisha yetu yote tumeumbiwa tumwabudu yeye. Lakini vingine ukitazama hata hadithi yenyewe iliyosimuliwa hapo kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, inaonyesha kwamba jengo ni zaidi ya nguzo tano. Huwezi ukasimamisha nguzo tano ukasema nimeshamaliza kujenga jengo. Jengo ni zaidi ya nguzo tano. Kutokana na hilo basi, hebu tukamilishe kipindi chetu kwa kuangalia lengo la nguzo za Uislamu. Tutaangalia nguzo moja moja, malengo yake ni nini, kuonesha kwamba kweli nguzo hizi madhumuni yake makubwa ni kumwandaa mwanadamu ili aweze kutekeleza jukumu kubwa zaidi ambalo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya kwanza ni shahada mbili. Ukiangalia shahada mbili, maana yake ni kiingilio na utambulisho wa Muislamu kwa umma wa Kiislamu. Lakini jambo la pili ni ahadi anayoitoa mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na walimwengu wote kuwa yeye hana jingine atakalokuwa anafanya isipokuwa ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kufuata maelekezo yake. Lakini jingine ni kujikumbusha ahadi hii kila wakati kukiadhiniwa na swala ikikimiwa, awe anajikumbusha lengo hili ahadi hii asije akasahau. Kwa hiyo hizo ni shahada mbili. Jambo la pili ni kusimamisha swala. Nguzo ya kusimamisha swala nayo ukitazama kama ilivyobainishwa katika sura ya 29 aya 45 ni kumtayarisha mja kujizuilia na mambo maovu na machafu, kwamba swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia yule mwenye kuswali na mambo maovu na machafu. Kwa hiyo ni maandalizi, inakuandaa kufanya hivyo. Maovu na machafu mara yake utafanya nje ya swala. Sasa hayo utakaofanya nje ya swala, swala yako iwe imekuandaa kwa ajili ya kuyaendea hayo. Nyingine ni nguzo ya tatu ambayo ni kutoa zaka. Ukitazama zaka maana yake hata neno lenyewe lilivyo, maana yake ni kuitakasa. Kwa hiyo ukitazama zaka, lengo lake kubwa ni kuitakasa nafsi ya mtoaji kutokana na maasi yanayosababishwa na swala la umilikaji wa mali, kwa mfano uchumi haramu, husuda, upupiaji wa mali, dhulma, ubakhili, ufujaji wa mali na kadhalika. Haya yote unatakasika nayo pale ambapo utakuwa umetoa zaka kwa kufuata maelekezo aliyotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, huitakasa jamii kwa kujenga moyo wa kuhurumiana, kupendana, kushirikiana na kushikamana kama mwili mmoja. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 103. Nyingine ukitazama funga ya Ramadhani, na vile vile malengo yake makuu ni kumwandaa mja kuwa mcha Mungu, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qurani sura ya 2 aya 183 pale aliposema kwamba tumewafaradhisheni ninyi swala, funga kama tulivyofaradhishia wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, kwamba kwa kufanya hivyo huenda mkaja kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni kukuandaa kuwa mcha Mungu, kufuata swala, funga vizuri ilivyo na kufuata maamrisho yake na makatazo yake, inakupelekea huko. Lakini ya mwisho ya kumalizia katika kipindi chetu cha leo ni kuangalia nguzo ya tano ambayo ni hija. Yenyewe humtayarisha mja kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko chochote katika ulimwengu, hata kuliko nafsi yake. Pili, humfanya mja asafiri kwa gharama yake na kuacha familia yake kwa mapenzi aliyonayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni kujenga udugu na upendo na umoja bila kujali hadhi, cheo, rangi au taifa, kwa lengo moja tu, kuwa wote tuwe watiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho ni kumjengea mtu kujitolea kwa hali na mali kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi kipindi kijacho tutakapoangazia juu ya nguzo ya kwanza ya Uislamu kwa kina ya shahada, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.